Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa neema ya Mungu tumepata siku ya leo tarehe 3 11 mwezi wa 11 2024 kujifunza neno la ushuhuda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na kwa mwaka labda au mwaka na nusu imekuwa ni kiu yangu binafsi kwamba mimi nina Mungu ndani yangu, na ifike wakati sasa huyu Mungu aliye ndani yangu aonekane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati uongozi umepata neema ya kunishirikisha kuhusu swala ya kufundisha ushuhuda, walichagua somo kutoka Ufunuo 12:11, neno la ushuhuda. Ufunuo 12:11, na nitaomba ni watangulie. Neno linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Hivi ni vilikuwa ni vita mbinguni kati ya malaika na shetani, na Ufunuo unasema mambo matatu yaliwasaidia. La kwanza ni damu ya mwana kondoo, ya pili neno la ushuhuda, lakini ya tatu hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye wakati ambao tunahitaji kupiga hatua za maisha yetu, kwa sababu tuna Mungu mwenye nguvu, na hapa duniani kuna wajibu tumepewa. Tumepewa neema ya kumjua Mungu, tukapewa neema ya kumjua Kristo, zaidi sana tukampokea, alafu tukapewa ule wito mkuu, sasa mwende duniani mkawafundishe wanafunzi wote kuwa wao wanafunzi wa Kristo. Na nikasema kama swala ni ushuhuda, nini haswa kwenye ushuhuda? Sababu ushuhuda ni kwamba nilikuwa hapa wakati ajali inatokea, yule ndo alikuwa amelewa, huyu alikuwa amesimama vibaya, huyu akaja akamgonga, mimi ndo nimeona. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 3:11, amin amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Kwenye swala la ushuhuda lazima ujue jambo, ulihakiki, uliishi, ndo uweze kulielezea. Bwana asifiwe. Lakini Yohana 3:11 Bwana Yesu anasema, amin amin nawaambia, nakuambieni kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, kwamba kuna mambo ambayo sisi tunayajua, tuna uwezo wa kuyasemea, lakini yale tuliyoyaona tuna uwezo wa kuyashuhudia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi unakuta tuna kundi kubwa ambalo tuna vitu tunavijua, Na nafasi kubwa ya kwamba tunaweza tukavishuhudia, hapana, kwa sababu kitendo cha kushuhudia ni mpaka huo umeona. Bwana Yesu asifiwe. Kusema ni rahisi. Hapa nina uwezo wa kuja hapa na kuandaa notes zangu, naingia kwenye internet. Sasa hivi kila kitu kwenye internet. Ninakuja kusema nilichokijua, lakini mtoto wangu amelala, ameumwa, Mungu akaniongoza mwekee mkono kichwani, akafunguka. Nikija siji kusema ninachokijua, ninakuja kusema nilichokishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona utofauti. Kwa hiyo neno linasema amin amin nakwambia kwamba lile tujualo twalinena. Kwa hiyo kuna vitu tunavijua tunavinena, lakini kwa tuliloliona tunalishuhudia. Kwa tuliloliona tunalishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Chachu ya somo la leo ni kwamba kwa sababu tumeshachagua kuwa mashuhuda wa Kristo, tutie nguvu kwenye kutafuta kuyaona ili tuweze kuyashuhudia. Tusiishie tu kwenye kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishie tu kwenye kujua tu, tufike kwenye pointi ambayo tunaona. Nilipita sehemu hii nikamuita Mungu, Mungu alidhihirika kwa namna hii, hapa nashuhudia. Sisemi ninachokijua, nasema nilichokiona. Bwana asifiwe sana. Sasa katika hawa mashahidi, somo langu nimechagua kulitenga katika sehemu kuu tatu. Kwanza, kama neno linavyosema, damu ya mwana kondoo, neno la ushuhuda, hawakuyapenda maisha yao hata kufa. Hivi vitu vitatu. Lakini kwa sababu somo lilikuwa linanielekeza sana kwenye kuhusu kushuhudia, nikasema tuanze kwenye kushuhudia. Na kwenye kushuhudia nikasema kuna aina nne binafsi yangu. Nikaona kuna aina nne kuu za watu wanaowasilika kwenda kushuhudia. Bwana asifiwe. Kuna aina ya kwanza ya mashahidi kwa neno. Yaani kuna mtu akisikia neno hana mashaka kabisa. Yaani kwamba kulikuwa kuna ukuta wa Yeriko ulikuwa ni mkubwa vizuri, ukashuka, Mungu aliushusha kwa watu wa parapanda, anaamini kabisa. Yaani hana mashaka kwenye kichwa chake, yaani anaamini kabisa. Na ukimweleza jambo kwamba hili jambo limeisha, akisikia tu lile neno linamtosha kabisa nafsini mwake, hahitaji nyongeza ya vitu. Hivi karibuni nilimsikia mtumishi mmoja ambaye ameshalala sasa, anaitwa Benson Idahosa. Huyu ndugu alienda kwa mchungaji wake. Katika mahubiri mchungaji akasema Yesu anafufua watu. Akasema, unasema ukweli mchungaji? Yesu anafufua watu? Akamwambia ndio. Una uhakika? Ndio. Wewe umeshawahi kufanya? Mchungaji akasema hapana. Akasema inatosha. Yeye kuchukua tu lile neno, akatoka siku moja, akachagua siku moja asubuhi, kama pasta amesema watu wanafufuka, ni muda sasa wa kuhakiki kama watu wanafanyaje, wanafufuka. Anasema nilianza safari yangu saa 5 asubuhi, nyumba kwa nyumba, hodi, kuna mtu amekufa huku? Sasa unajua ni swali la ajabu, unauliza watu mtu amekufa, kuna mtu amekufa, hadi saa 10:30 akapata neema kufika kwenye nyumba ya mtu, akauliza kuna mtu amekufa? Akasema ndio, kuna mtu amekufa. Alikuwa ni mtoto wa miaka 3. Akasema nimekuja kumfufua. Huyu amesikia neno tu, hajaona pasta yake akiweka mikono, hajaona mambo yoyote ya kumnyanyua hisia zake. Ilimtosha tu kusikia kwamba nina Yesu, Yesu ana uwezo wa kufufua, hiyo inanitosha. Kwa hiyo akaanza maombi. Anza maombi, omba na wewe, omba omba na wewe. Mtoto kwani anafufuka? Afufuki. Akarudi kwenye Biblia yake. Sasa nakosea nini?
Enda kwenye Biblia. Akasoma. Yesu alipokuwa anataka amfufue yule mtu, aliwafukuza wale watoto nje, wazazi nje, ndugu nje. Kwa hiyo naye akawaambia ndugu zake, jamani tokeni. Yesu aliwatoa watu na mimi natakiwa mtoke. Huyu ni mtu anatembea na neno tu, akawafukuza. Fanya maombi, mtu hajafufuka. Akaendelea kusoma sana, kosea wapi? Akakumbuka Yesu alimtaja yule mtoto, akamwambia inuka, jina nisikumbuke. Akatoka nje akamuuliza, hivi mtoto anaitwa nani? Akapewa jina. Akaja akasema Enua tasa, jina la mtoto nadhani ilikuwa ni Enua, hata kama nakumbuka vizuri. Enua taka, inuka. Ule mtoto akapiga chafya, akanyanyuka. Huyu mtu ilimtosha lile neno tu, yani kwamba alipopata neno kwamba Yesu anafufua, kwangu imenitosha. Akalibeba kama lilivyo, akaliweka kwenye matendo. Mungu akamuonekania. Hili ni kundi la kwanza, lakini sio kwamba ni kundi la kwanza kwa bahati mbaya, kwa sababu msingi wa kwetu ni neno. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa, kuna wakati unasoma neno usidhani kama ni sauti ya nne ya Mungu. Ichukule kama sauti ya kwanza ya Mungu. Kwa hili limekuwa hivi, mimi nawajibika mpaka wapi? Tunaona huyu mtu alianza kupiga hatua kutokana na mstari, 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 na hakuishia pale. Alipotoka pale akaenda tena nyumba kwa nyumba, alikosa hadi akakaa kama nadhani ndani ya wiki, akampata tena kijana mkubwa wa miaka kama 10. Hivyo hivyo likajirudia ile zoezi hadi anakufa. Alipata neema kufufua watu 14 kwa kupitia neno tu. Yani ilimtosha neno la Mungu, ilimtosha. Hakuhitaji reference ya mtu mwingine, hakuhitaji mazingira mengine. Bwana asifiwe sana. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili linalotengeneza mashahidi ni hili kundi la uteka. Sasa mimi sijapata maneno mazuri, nimepata uteka au kurudiwa. Wengine wamepita katika dhiki, ugonjwa, kifo. Haya mambo yakawasaidia kumwona Mungu katika tafsiri yao, na baada ya yale kupita hawajawahi kuwa na mawazo mara mbili kwamba Mungu anatenda. Tunamwona Paulo. Mi wakati nimepewa neno hili la ushuhuda nilimshangaa sana Paulo. Paulo karibia sehemu tatu au nne alikuwa anajisifia sana udhaifu wake, sehemu alipokuwa anapata shida, changamoto alizokuwa anapitia, lakini anajisifu sana kwa mambo magumu aliyopitia na Mungu akamrehemu. Duniani tuna watu wawili au watatu tofauti. Kuna wengine dhiki zinamfanya aone uzuri wa Mungu zaidi, wengine dhiki zinamfanya arudi nyuma. Lakini Paulo alipopata neema hii ya kurudiwa na Mungu, tunakumbuka ni Dameski kama sikosei, hadi upofu akaupata, lakini akaja akapona. Alitumika mno kwa nguvu sana sana. Na mtu mwingine katika mifano ni mingi kwenye huu uteka, na mi sina mashaka kabisa kuna watu tutakutana nao mbinguni kwa sababu walipata ukimwi. Kuna watu tutakutana nao mbinguni kwa sababu walipata ukoma. Kuna watu tutakutana nao mbinguni kwa sababu walipita kwenye ugonjwa mgumu sana mpaka wanafika umauti, wamemaliza kutengeneza. Kwa hiyo wakifika mbinguni tutashangaa sana, watasema kweli Mungu alinipendelea kansa, kweli Mungu alinipendelea dhiki fulani. Kwa nini? Kwa sababu ilifika point ndio ikamrudisha kwa Mungu. Paulo anaongea kwa ujasiri sana kuhusu dhiki alizopitia, lakini pia kuna ule mtu anaitwa Naaman, tunamkumbuka, sikumbuki sasa vizuri, lakini kuna mfalme mmoja alikuja akawafuata mfalme wa Israeli kwamba akamwandikia barua kwamba nina jemedari wangu, naomba umsaidie kufanyaje, kumponya. Akamwambia, isee, mbona kama ni uchokozi wa vita, mi kama lini ni Mungu. Elisha akasikia akamwambia, hapana, usiwe na hasira wala usichane nguo yako, yuko mlete kwangu ili ajue kuna mtumishi wa Mungu. Sio kuna Mungu, kuna mtumishi wa Mungu, yaani kuna shahidi wa Mungu hapa.
Kwa hiyo Naamani akaja, alafu akapewa masharti ya kuoga kwenye maji, akaona mbona kama sio sahihi. Lakini wale waliomzunguka wakamwambia, Bwana, wewe ungepewa kitu kikubwa zaidi kigumu, si ungefanya? Kwani usiende? Kwa hiyo akaenda akaoga. Ile dhiki baadaye, hii ndio mistari ambayo Naamani alisema baada ya kuponywa ugonjwa wake wa ukoma wa ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Wafalme wa Kwanza 15, Wafalme wa Kwanza 15 anasema, akamrudia yule mtu wa Mungu Eliya, yeye na mafuatano yake yote, akaja akisimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Kitu ambacho nataka mkione hapa, watu wa Mungu, huyu Naamani dhiki ile ilipomkuta ndo hapo alipogundua kuchagua Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na chachu ya hizi dhiki sasa, chachu ya hizi dhiki, labda kuna wakati Mungu anatuma mambo magumu kwenye maisha yetu, sio kwa sababu anataka atunyanyase kabisa. Yani mimi sijawahi kumtazama Mungu kwamba Fredrick ameumia, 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 nimemuumiza mgongoni. Yesu hafurahii ukiumia. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo linapita kwenye maisha yako, hebu muulize ni nini, labda linaweza likawa msaada, kwa sababu kati ya vitu ambavyo Mungu anapenda ni kutukwamua kwenye dhiki zetu. Bwana asifiwe. Alafu sifa na utukufu virudi kwake. Bwana asifiwe sana. Kuna kundi la tatu sasa la mashahidi. Hili linasema mashahidi hawa wana masharti, wanamtaka Bwana na nguvu zake kwanza ndio asogee. Bwana asifiwe. Hili kundi ni la ajabu sana. Alafu Mungu alivyokuwa ajabu, anaheshimu makundi yote. Hawa wa dhiki amewaheshimu vizuri tu, wale wa mwanzo wa neno amewaheshimu vizuri tu, lakini kuna hawa kina Gideon hawa wanataka kukutana na Mungu kwanza kabla ya kuendelea mbele. Nakumbuka kuna sehemu ni Musa aliwaambia Mungu, kama uende na sisi, sisi hatutoki hapa eh? Unajua hizi kauli ukizisikia unaweza ukafikiria tu za kawaida kawaida. Unamwambiaje Mungu kwamba hatutoki? Toki, nimekwambia uondoke. Lakini ana ujasiri wa kumwambia Mungu, kama hauko na sisi, hautaenda na sisi, hatutoki hapa. Gideoni anakutwa kule kwenye milima kule, anaficha ngano, anazihifadhi kwa sababu wale wa Midiani walikuwa wakali mno, walikuwa wakorofi, wamewatesa. Wakiwakuta na ngamia wananyang'anya, wakikuta chakula wananyang'anya. Sasa Gideon yuko kwenye milima kule amejificha, anaendelea kupara ngano. Malaika wa Bwana anamtokea. Hii story utaipata kwenye Waamuzi 6:13. Waamuzi 6:13, labda ni afya tukiona pale ili tuone alichokuwa anauliza Gideon. Waamuzi 6:13, kama kuna mtu amepata tunaweza tukaenda tu haraka. 6:13 inasema 12 tuanzie. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa na ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Gideon wakati anakutwa alikuwa ana mawazo yanamzunguka kichwani. Hakuwa yani hakukurupuka. Yani sentensi ya kwanza unaulizwa na malaika, kwani usimuulize hata wewe ni nani?
Wewe kitu cha kwanza unachouliza ni kwamba yako wapi matendo makuu ya Bwana ambayo ulituhadithia kwanza? Unajua, kwa mamlaka ya kimungu ni kama unauliza au zilikuwa story au yalikuwa ni hadithi tu kwamba mtutie moyo na sisi tuone kama na sisi tuna Mungu. Labda zilikuwa ni story, lakini Gideon ndio kitu cha kwanza anamuuliza Mungu. Alafu ukisoma, kwa sababu ya muda ni mdogo, hapa mbele akawa anamdadisi sana Mungu. Akamwambia sasa, mi sioni kama nitafanya kitu pasipo namna yoyote ya muujiza. Yaani lazima ufanye kitu kidogo, alafu labda tuendelee kwenye discussion ya kitu kingine. Kwa hiyo akamwambia basi, yule malaika akamwambia basi sio tabu, wewe kalete sadaka. Akazileta zile sadaka akaziweka juu ya jiwe, alafu malaika akazilamba zikapotea. Akasema, oh, nimemwona Bwana kwa macho. Huyu, ili kundi la tatu la mashahidi ni kwamba wanataka kwanza waone nguvu fulani ya Mungu, alafu ndo kutokea hapo wao wachukue hatua. Baada ya kuona hili, wakaanza kutembea na Mungu. Alafu hakuchoka hapo Gideon. Baadaye tena wakapewa maelekezo mengine, bado akataka ishara. Akamwambia naleta Bwana ni mkeka ule ngozi, akamwambia hapa iwe maji, huku kuzunguke kuwe kukavu, kuwe kuna umande. Hajakaa kidogo akamwambia basi na kesho asubuhi tufanye hivyo hivyo, lakini sasa hivi hapa kuliko kuwa kukavu kuwe kubichi, alafu kule kuwe kukavu, isitokee bahati mbaya. Alafu ndo anachukua maelezo anatembea naye. Tunamwona Yakobo anampa masharti Mungu. Anamwambia sasa nikirudi salama, wakati wanaachana na ndugu yake, nikirudi salama, nikawa na furaha, nikawa na amani na mafanikio, nitakupa sehemu ya fungu la sehemu yangu ya kumi ya yote nilionayo. Hao watu wana nini? Wana kiu ya kuona mkono wa Mungu kwa namna yao. Alafu baada ya hapo wakienda kule mbele, waona ujasiri wa kusema kwamba aisee, hichi ninachokisema mimi nakiamini, sio nyewe wa kwanza mtakiona, mimi nimeshakiona, sasa na nyie mfuate ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Hii sio dharau kama nia yako ni njema mbele za Mungu, sababu tunatofautiana tu kwenye nia hapa. Kama nia yako ni njema mbele za Mungu, Mungu anaheshimu sana kiu yako. Kuna mambo mengine unawaza, sasa mimi naenda kuombea mgonjwa hapa nyumbani, na wagonjwa kila siku, nanunua dawa kila siku, hii nguvu nitaipatia wapi Mungu? Anza nao nyumbani kwangu, tia nia. Aisee, Mungu akionekana kule, ukienda mbele za watu unakuwa na ujasiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ndio walikuwa wanataka hicho kitu, na sio Mungu akuona kama ni dharau. Aliona ndani kwao kabisa hawa kuna kitu wanataka wakione ili wakatumike ipasavyo. Bwana asifiwe sana. Hili ni kundi la tatu la hawa mashahidi. Kundi la nne ni hili kundi la binafsi. Hili kundi la binafsi ni hawa watu ambao wanakutana na Mungu moja kwa moja, labda kwa ndoto, labda kwa maono. Kuna watu kuanzia wakutane na Mungu katika maono au katika ndoto hawajawahi kubadilisha nia yao katika kumtumikia Mungu. Na labda hivi vitu vingi ambavyo nimevisema leo vimepungua sana kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa sababu labda tumekuwa busy sana, labda ratiba zimetushika sana, lakini labda utulivu ule ambao zamani babu zetu wazee wetu walikuwa nazo, sasa hivi ule utulivu umepungua. Na mnisamehe kwa kusema labda dhambi tumezibembeleza sana, yaani tumekuwa marafiki wa dunia. Sasa unakuta kuna vitu ambavyo tunavisoma kwenye Biblia vinanionyesha mimi nina nguvu, lakini ninavyokuja kwenye dunia naonekana ni dhaifu.
Unajua bora usiwe shahidi kuliko shahidi wa uongo, eh? Kwa sababu gharama unaolipa au ninayoilipa ni kulitukanisha jina la Mungu. Nakumbuka tulipokuwa shuleni, kuna mtu mmoja akaamka asubuhi akasema, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, kesho kutatokea mvua ya radi na nini. Amesimama aseme na Mungu akaonekana. Ile tayari ni dhihaka, ile yenyewe ni dhihaka. Lakini ukiwa na ushuhuda, tumemwona hapa Elia akamwambia mfalme, usichane nguo, kuna watu wa Mungu wako huku na nguvu za Mungu ziko bado huku. Huyo Naamani aje, atajua kuna watumishi wa Mungu. Hajasema kuna Mungu, eh? Kuna watumishi wa Mungu, kuna mtumishi wa Mungu bado yuko. Maana yake nini? Kuna shahidi anayemwakilisha Mungu huko, yuko hapa. Sasa hivi tuna nguvu hiyo wapendwa. Mwaka mmoja na nusu sasa, na msitu Mungu sasa, hebu sasa hivi jina lako linyanyuke tena upya. Tusiwe mashahidi kwa ajili ya kunena tu. Neno la Mungu linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Imefika point tunamtaka Mungu tu, tunamtamka Mungu tu kwa wepesi, lakini zile nguvu zimepungua mno. Matendo ya Mitume 3 kuelekea 4, mitume walivyokuwa wanafanya huduma, kuna yule mtu aliyekuwa kwenye mlango mzuri akaponywa, Alafu makuhani wakakasirika sana, wakawa wakali mno. Kwa hiyo wakawashika wakawaweka kwenye magereza kule watumishi wa Mungu. Alafu kwenye Matendo nadhani 4 kama sio mstari wa 16, wale watu wakahojiana kule kwenye baraza, lakini wakaja wakasema, lakini twende mbele turudi nyuma. Yule mtu alikuwa ni kilema, lakini yuko vizuri sasa hivi amepona. Hichi hatuwezi tukakishindana nacho. Yaani kwamba kwenye ujuaji tunaweza tukashindana, lakini kwenye nguvu, kwamba alikuwa mlemavu na sasa hivi yuko vizuri, hapo hamna discussion. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi maisha yetu yamekuwa na discussion kwa sababu tuko kwenye hoja na hoja, wewe una hoja gani na mimi na hoja gani? Lakini mtu wa Mungu ulikuwa kiziwi ukaona, hiyo haina discussion, hiyo imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ya somo letu la leo ni tuwe mashahidi kweli kweli, yaani tuwe tuna kitu kinachoshikika ambacho tukienda kwa watu wanamwogopa Mungu. Yaani wakikuona unajua Musa kuna sehemu wakina Mariam waliongea vibaya tu, Mungu akawapa ukoma, eh? Sasa hivi watumishi wa Mungu hadi tunalaani na kitu hakitokei. Ni nini? Ile heshima ya Mungu ndani yetu imeondoka. Ule utiisho ambao tulikuwa nao awali hauko tena. Na sisi tunaamka asubuhi kama vile tunajiuliza itakuwaje? Na leo itakuwaje? Elisha alipoletewa ule mtoto wa Mshunami, akampokea ule mtoto, akasema mbona Bwana amenificha jambo hili? Mbona amenificha? Unajua maana yake? Alikuwaga anaambiwaga hivi vitu vikitokea. Yaani imekuwa ni taratibu ya kawaida kabisa ya Mungu kumshirikisha. Sisi tunapata hizo taarifa. Sisi tuna ule utiisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka kuingia kwenye damu ya mwana kondoo, labda nipite haraka haraka kwa sababu nimeona muda umeshakimbia. Pite kwenye damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo kwenye swala la mashahidi, watu wa Mungu, jua nafasi yako, jua wapi uliko, anza kutumia. Taka kumjua Mungu, taka kumjua Mungu sana, lakini pia na nguvu zake. Kwenye swala la damu ya mwana kondoo, Tutasoma kwenye Waebrania 10:19. Tuliambiwa kuna vitu vitatu ambavyo vikuu vilikuwa vimewapa hawa watu ushindi juu ya shetani. Tulisema damu ya mwana kondoo, neno la ushuhuda wao, lakini hawakupenda maisha yao watakufa. Waebrania anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile iliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo yetu, tuache dhamira mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi, na mlishike sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Sasa sitapita kwenye mistari mingi hapa, nitatoa tu hizi highlights ili tumalizane. Moja, sisi sio wageni tena mbele za Mungu, tumekuwa wana na sio watumwa. Tumekuwa wana na sio watumwa. Hichi kitu kweli bado watu hawatujui. Nafasi ya mtoto kwa baba ni tofauti kabisa na mfalme na mtumwa. Ni mahusiano ya ambayo yameasilika kwenye upendo. Yaani Mungu akikuangalia siku zote akumbuki ubaya wako, mradi umetubu. Ana kiu tuanze kuwa na mahusiano mapya, tuanze maisha mapya, tuwe bora. Damu ya Yesu ndio ilifanya hiyo kazi, ikatoa kile kiambata cha katikati. Lakini sasa hivi hata watumishi wa Mungu ambao wengi tuko huku duniani tunataka tuwe kile kiambata. Yaani haitakiwe uombe alafu upate majibu. Lazima uje kwangu utoe sadaka, nikupe masharti, ndo nikuombee, ndo umuone Mungu. Wakati asili ya haya mambo sio hivyo. Asili ya haya mambo ni mtu mmoja mmoja amuone Mungu. Mtu mmoja mmoja amfurahie Mungu na faida zake na amani yake na utulivu wake. Lakini kwa neema ya Mungu kuna watu wamepata neema ya vitu vichache katika mwili wa Kristo, wanatumia vibaya kabisa kabisa, wanatumia vibaya. Wanataka mtu asikutane na Mungu kabisa, hata wamfundishi jinsi ya kuomba. Wanataka wao ndio wamuombee, wampe masharti, ufungeje, ukaaje, uleje. Lakini bi yake tuna haki ya kimungu mbele za Bwana. Hatuhitaji tena mtu wakati kile kiambata ndio nilichokisema. Kama kutakuwa kuna uhitaji wa noti, mnazo noti na mistari ya haya mnayoyasema. Lakini zaidi sana kupitia hii damu iliyozaa wokovu imetuletea utatu, imetuletea utatu ndani yetu. Yaani sisi tuna Mungu Baba, tuna Mungu Mwana, tuna Mungu Roho Mtakatifu ndani yetu. Yaani sisi ni miungu tunaotembea. Anasema mimi nitakuwa ndani yenu na nyinyi ndani yenu. Yaani kwamba tayari sisi tuna Mungu ndani yetu. Kuna vitu ambavyo hata tunanyanyasika kwa sababu tu hatujui kwamba tuna Mungu ndani yetu. Yaani kuna mambo ukiwa na hoja ya mbele za Mungu, kumwambia Mungu, sasa si tuko ndani, inakuwaje tunaumwa hivi? Inakuwaje tunapita hivi? Ukishajua tu hivyo, kwa sababu kuna ule mstari anasema mimi na Baba takuja tuenda tufanye makao. Kwa nini Mungu anakuja ndani yetu? Na imekuwa tabia ya Mungu siku zote. Kwa Agano la Kale kuna sehemu anasema atakayewagusa nyinyi atakuwa amegusa mboni ya jicho langu. Kwa nini Mungu anataka wewe ulipo yeye awepo? Wewe ukiumia ameumizwa yeye, ukifurahi amefurahi. Furaha ya Bwana ni hiyo nguvu zetu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anataka ile tabia ambayo alikuwa nayo kwenye bustani iwepo hadi sasa hivi, na damu ndio imekuja kutuletea hicho kitu, lakini watu bado hatujaona hicho kitu, bado tunang'ang'ania kuamini baadhi ya watu kuliko Mungu. Nisamehe kwa kusema hivyo. Bado tunang'ang'ania, nikiombewa na kileo hili jambo litaisha. Kwa nini usimfuate Mungu mwenyewe? Kuna raha, kwa sababu baada ya hapo hamna mtu atakayegawa utukufu na Mungu. Nenda kwa damu ya Yesu. Mtu mmoja aliambia watu tu hawajui thamani ya damu ya Yesu. Anasema mimi nimeshangaa sana, kuna watu wanaendaga huko kwenye maombi kila siku wanapigwa, Pigwa na mapepo. Lakini anasema mimi kwenye maisha yangu yote sijawahi kupigwa na mapepo. Kwa nini? Nimejua damu ya Yesu mapema sana. Damu ya Yesu ikiwa sehemu yako, inasema umesamehewa, inasema umependwa kwa sababu inanena mema, inasema umelindwa, alafu inabadilisha kila laana iwe baraka. Hii ndio thamani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo hanaga mashaka, yaani hata uwe ni jini wa majini na watoto zake, anajua thamani ya damu katika maisha yake. Kwa hiyo hichi kama kiliwapa ushindi wale, kina uwezo wa kutupa ushindi sisi. Mtu mmoja akatufundisha tulipokuwa wachanga sana, akasema kama kitu kielewi sana, ita damu ya Yesu. Kuna namna tu hata nyumbani mnagombana gombana, kuna mambo hayaeleweki, wewe ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inajua ni kama inajua kudetect hapa ndo kuna shida, inasafisha, inabadilisha ile laana inakuwa baraka. Hapa kuna dhiki, inapunguza jambo fulani, inaongeza jambo lenye baraka. Damu ya Yesu ukiita tu, yani itamke kwa imani kwamba hii ndio iliyoenda mbele za Mungu kwa ushtaki wangu na ikanifanya niwe bora. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye sehemu ya tatu, ili naona muda umekimbia. Kwenye sehemu ya tatu inasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kati ya vitu ambavyo vinatuchelewesha sana kwenye kuona nguvu za Mungu, kwenye kuona mamlaka ya Mungu, kwenye kuona utajiri wa Mungu kwenye maisha yetu ni bado hatujafa. Nilishangaa mstari mmoja wa Korinto wa pili, nadhani mlango wa 15 mstari wa 31. Paulo anasema kila siku nakufa, kila siku nakufa. Katika vitu ambavyo Mungu ana kiu ni kwamba tusitegemee akili zetu wenyewe kabisa. Moja ya maana ya kufa, yaani usitegemee, yaani usitegemee, sio usiitumie, usitegemee. Ukishamtegemea Mungu atakupa namna ya kuitumia akili yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwenye Yakobo 5:15 inasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao, nao wakamshinda. Kumpenda Mungu kunafanya ubadili mambo yako kuwa yake na yake kuwa yako. Msisumbukie mambo ya dunia hii, mle nini mle nini. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo yote mtazidishiwa. Maana yake nini? Ukiwa una uhitaji wa jambo, wakati unaomba, sio mara ya kwanza Mungu anajua wewe ndio unahitaji wa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa unaumwa kichwa, ukaenda kumwambia Mungu naumwa kichwa, sio kwamba ndo taarifa za kwanza yeye ndo anazisikia. Mzee Biebato anaumwa kichwa? Hapana. Tayari alikuwa anajua unaumwa kichwa. Lakini kiu yake ni utafute kwanza ule ufalme, utafute mapenzi yake, utafute makusudi yake, alafu mengine yote anajua kuyashughulikia. Yeye ndo muumbaji wetu, watu wa Mungu. Unajua tunamwongelea Mungu, lakini tunamwongelea Mungu kama taarifa, eh? Hatumwongelee Mungu kama aliye hai ambaye anaishia. Alikuumba kwa mfano wake kabisa yani. Hiyo kazi ya kumwachia malaika, hiyo kazi ya kumwachia mtu yoyote, aliifanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo anajali hisia zako kuliko unavyodhani. Hata sehemu unayopita unaona kama ni mzigo sana, yaani hajalala. Aisi hajalala. Lakini tofauti ni kwamba, je, umekufa? Je, umefika mwisho kumwambia Mungu sasa, we nipe maelekezo, mimi nitakuheshimu. Na sio katika ni kwamba tu kuchagua kwamba utakalolisema ndio hilo litakuwa amina kwangu. Mimi naongozwa na mamlaka ya kimungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaona mambo kama watu kama akina Daniel, akina Shadrach, Meshach na Abednego wanaitwa kwenye moto. Hivyo unafikiri wangekuwa na mashaka na yule Mungu angeenda kwenye ule moto kweli? Kuna namna walikuwa wameingia vimo vya kufa, yani kwamba tunamjua Mungu kiwango cha juu sana. Walimjibu ule mfalme kwa sela tofauti. Unajua wale walikuwa ni watumwa wa Babeli, eh? Wakamwambia jamani, mtumwa hata kumjibu mfalme ilikuwa ni kukosa adabu.
Lakini ile wakamwambia, jamani, hili tusiliongelee. Hapana. Kuhusu swala la kuabudu sanamu hatutalifanya. Alafu akamwambia bibi yake, Mungu ana uwezo wa kutuokoa. Ile Biblia ikaishia pale. After yake akasema kama hatatuokoa bado hatutaisujudia. Haya ni mahusiano ya mbali sana, watu wa Mungu. Sisi tunaona kama hadithi, lakini hao watu, haya majaribu hayakuwa ya kwanza. Labda kuna mambo ambayo alishamuona Mungu kwa viwango vya juu sana kiasi ambacho hichi tofauti yake ni kuna watu tu, lakini hayo mengine tuliokuwa nayo mbona yalikuwa makubwa kuliko haya. Daudi anaambiwa vipi unaweza kumpiga Goliath? Anaambia ishaua dubu, ishaua simba. Yaani kwamba Mungu alishanipitisha kwenye makubwa kuliko huyu mtu. Huyu ni mtu, mimi nishadili na majitu, wanyama. Bwana asifiwe. Hawa watu tayari walikuwa wameshakufa. Kwa hiyo haikuwa gharama, yani haikuwa gharama kuingia kwenye moto. Lakini kama humjui Mungu usiingie kwenye moto, mtu wa Mungu kabisa. Yaani kama una mashaka, Mungu anatamani tuwe tuna mahusiano kiasi ambacho anajua akituma kitu kile atabadilika. Akisema hii usile, hata kama ni kitamu vipi, usile, hata tamani kula. Bwana asifiwe. Na unajua watu wa Mungu, kuna mambo Mungu anapima ili atuletee. Moja ya vitu ambavyo anapima ni kiwango gani umekufa kwenye mambo yako. Kama hujafa kwenye mambo yako, hawezi kukuamini mambo makuu. Anaogopa utacompromise, utaharibu mambo. Yakizidi kwenye pointi ikafika ada na jambo la kimungu, ada itachukua nafasi. Hujafa bado. Ikifika kwenye jambo la jaribu na wewe kumcha Mungu, unakuwa tu mwepesi kwenye jaribu. Kwa nini? Bado hujafa. Kwa hiyo Mungu anaogopa, nikikuletea hichi kitu mbona kitakuangamiza? Yaani kama nikikufungulia milango ya baraka na hali hiyo ya kwako ya kutegemea hisia zako kuliko kumsikiliza Mungu, mbona anaogopa, anarudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Na naomba nimalizie. Kati ya vitu vinavyotuchelewesha kudhihirisha ushuhuda wa Kristo ni kiu ya kutaka heshima zetu, ni kiu ya kujali mimi ni nani. Mungu anaita hiyo ni kiburi. Bwana asifiwe. Kuna namna tunataka tuwe na validation, watu watuoneje, watu wa namna gani? Unajua elimu yangu wewe, unajua uchumi wangu. Alafu watu wengine wanajivunia hadi miujiza. Unajua nimefanya mambo mangapi ya kimungu? Unajua nimewaponya watu wangapi? Hivi vitu vinamkimbiza Mungu kuliko unavyodhani, watu wa Mungu. Amesema mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, eh? Aliishia hapo. Hakutaka wewe uchukue heshima kwa namna yoyote, mwachie utukufu yeye. Kwa hiyo kusudi la somo hili haswa, labda ni summarize hapo tumalize. Jua wito wako. Wewe ni nani katika mwili wa Kristo, haswa kwenye eneo la ushahidi, katika wale mashahidi wanne. Wewe uko kwenye kundi gani? Na unatia juhudi gani katika kutambua nafasi yako vizuri? Lakini bi yake, hakiki taarifa zako. Yaani ifike pointi kama jambo hujajielewa, kaa na Bwana ndani mpaka lilete maana, ndio utoke uliseme. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukitoka kabla ya, utatia aibu jina la Mungu, utaaibisha mwili wa Kristo. Ukitoka na jambo ambalo kweli halina ushahidi, utatutia vidonda kwenye mwili wa Kristo. Alafu la tatu, twende shambani mwa Bwana, kwa sababu tuna Mungu aliye hai. Yaani ile Mungu wa miujiza, Mungu wa mambo makuu, Mungu mwenye kututoa dhiki zote, Mungu mwenye kufuta machozi, huyo ndo Mungu tunayemtumikia. Tuanze kufutwa machozi sisi watu wa Mungu. Tumuone Mungu kwanza kwenye nyumba zetu, watu wa Mungu.
Alafu ukitoka, yani unatoka kama simba, kwa sababu una taarifa zote. Mungu alibariki neno lake. Amen. Haleluya. Sifa ni kwa Mwana Kondoo Yesu, damu isafisha, utukufu kwa Yesu.
Shukuru mtumishi wa Mungu kwa kutumika kwa ajili ya habari hizi ya watu wanatamani kuona ushuhuda wa macho, na ni kweli na shuhuda Mungu anafanya mambo, Mungu anafanya mambo mengi, lakini wakati mwingine tunashindwa hata kutunza kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya safari kumbukumbu duniani mpaka sasa, kuna mambo mengi sana Mungu amefanya, lakini huna kumbukumbu hata moja. Na kumbukumbu kwamba.